Ukijua kusema ukweli, ujue na kuusimamia. Kwa sababu ukweli una gharama. Ukweli una gharama zake. Niliwahi kufundisha mafundisho fulani, nikakosana na watu, na wengine wakanitumia mpaka message, wakasema mchungaji unatuharibia, wewe kama mhubiri wa kijijini acha ushamba wako, sisi acha tutajirike. Nikasema no, hatukatai msitajirike, lakini tunakataa fedha za aibu. Nikasema sisi ni wahubiri, Mungu ametuita, lazima tulihubiri neno kwa ufasaha. Tusiligeuze neno kama sakos, tusigeuze upako kama sakos, tusigeuze upako kama kitu cha kunyanyasia watu. Mungu kukupa upako uwahudumie watu. Sasa unaposema mtu anakuja ni mgonjwa, umekuja na shilingi ngapi? Hivi huyu mtu kapigika, huyu kaenda kwa waganga, wamefilisi tumbuzi tote na tukondoo na kila kitu. Ameenda hospitali wamemwandikia bili mpaka akatoroka kitanda kaacha mashuka. Sasa kwa kukimbilia amesikia kuna jina lipitalo majina yote linalotumiwa na watu wa Mungu, ambalo kwa hilo tunapata uponyaji, kwa hilo kwa kupigwa kwake tunapona. Anakuja kulikimbilia hilo jina. Mtu namuuliza umekuja na shilingi ngapi? Sasa mganga wa kienyeji alimuuliza maswali hayo, ameenda hospitali ameulizwa maswali hayo, anakuja kwa mtu wa Mungu naye anamuuliza maswali hayo. Nilipohubiri nilitumia message za ajabu. Sasa bahati nzuri wanamtumia mzee wa kujilipua na ujumbe ukawa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo ukijua kusema ukweli ujue na kuusimamia, kwa sababu kuna wakati utakugharimu. Unawekwa kwenye kibano, unaanza kusema ho he, labda nilikosea, hamkunielewa, he, he, he. Yohana alipomkemea akakamatwa akawekwa ndani. Na Biblia inasema Yohana alipokuwa kule ndani akatulia tu. Alafu maandiko mengine yanasema wakati Yohana amekamatwa amewekwa ndani, Yesu akaondoka akaenda zake kuhubiri. Yohana kwa lugha ya kibinadamu tungesema alikuwa mshenga wa nani? Wa Yesu, kumwandalia mazingira kwa bibi wake harusi kanisa. Maana alimwandalia mazingira, atakuja nyuma yangu, mimi namtengenezea njia, piga kelele. Anamwandalia Yesu mazingira. Amekamatwa na kuwekwa ndani. Yesu haendi kumuona ndani, anaenda zake kuhubiri. Biblia inasema Yohana ndipo ubinadamu ukainuka, akasahau na mahubiri yake. Unajua wakati mwingine ni rahisi kuandaa mahubiri kama nilivyoandaa hapa, ni rahisi kutunga nyimbo kama watu wanavyoimba, ni rahisi kufundisha kama watu wanavyofundisha, lakini shughuli ipo kuishi kwenye mafundisho yako, ipo kuishi kwenye mahubiri yako, ipo kuishi kwenye maneno ya nyimbo zako. Huyu jamaa ilikuwa rahisi kusema mwana kondoo achukuaye dhambi, huyu ndiye huyu. Amekamatwa, amewekwa kwenye kibano, akasahau mahubiri yake. Sikiliza swali analouliza. Akatuma watu waende wamfuate Yesu. Akawaambia, naomba mkamuulize Yesu, wewe ndiwe yule ajaye au tumtarajie mwingine? Hivi hawa wanafunzi wangekuwa wakorofi, wangemuuliza swali, wewe siku ile ulimtambulisha nani? Wewe si uliyetuambia tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu? Ni mimi. Sasa leo unatutuma tukamuulize, ina maana pale ulitudanganya? Ina maana pale ulimdanganya mtu ambaye hukuwa na uhakika naye? Siku zote mtu kibanwa ndipo uhalisia wa kilichoko ndani unapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambiaga watu siku zote, usimsifie ng'ombe wako kwamba hali mahindi wakati umemfunga kamba. Ili tujue hali mahindi, mpitishe kwenye nini? Kwenye mahindi, avuke kutoka mstari wa kwanza mpaka mwisho bila kugusa mahindi, ndio tutajua ng'ombe wako hali. Maana kuna watu wanasema mimi nimesimama niko ngangali. Tutajuaje ungangali huo?
Huo unganga ni lazima upimwe. Ndio maana hata Yesu wakati anazungumza na watu anasema, kila ayasikiaye maneno yangu na kuyashika na kuyatenda atafananishwa na mjenzi aliyejenga nyumba yake msingi wake kwenye nini? Kwenye mwamba. Na tunajuaje msingi uko kwenye mwamba? Mafuriko, kimbunga kitakapokuja kupima ule msingi, ndo tutajua huu msingi ulikuwa kwenye mwamba au kwenye nini?